Okay, kwa majina naitwa Ian Ruto aka Biggie, MCA aspirant hapa Biashara Ward penye tuko hapa leo hapa Afra Stadium. Siku ya leo tumekongamana hapa na CHPs wote wa Biashara Ward kama unavyoona hapa. Tumesema leo tukuje tu appreciate juu kuna kazi wanafanya mengi, na tumesema leo at least pia wao appreciate through fun and games, waweze ku decompress kidogo, ku have fun, ku engage with other CHPs wenzao kutoka all the units. Hapa tuko na 7 units from Biashara Ward na ndio tumekuja hapa leo wacheze games, at least ku appreciate for the good work they do, yeah, na pia ku have fun pia na wao na tujuane na wao pia vizuri zaidi. Na vile vile pia ningependa pia our CHP, the gentlemen kwa hii CHPs, niwaambie happy Father's Day na wanaume wote Biashara Ward, Nakuru mzima na the whole country, happy Father's Day.
Asanti, kwa majina naitwa Anne Wamaitha. Mimi ni mkaaji wa Biashara Ward na mimi najulikana kwa jina ambayo nimeichukua na nimeiaminia, naitwa Aunty wa Nakuru. Na leo tumeipanga hii event for so long. Tumesema leo tukutane na CHPs wote wa Biashara Ward. Hii ndio phase ya kwanza, we have three phases. Na phase ya kwanza tumesema tupatane na wote wa Biashara Ward. Wako 70, there are 7 units and each unit has 10 individual CHPs. Na the reason kwa nini tulisema tunataka kupatana na CHPs is because wao ndo wamechukua ile uzito, the highest burden ya health kwa grassroots level. They've always been thinking about hawa watu wenye wetu wa nyumbani. Like for instance, hapa Biashara Ward 1 CHP ako na 243 households na nimeangalia hiyo system yao ya MOU, they are very well coordinated and we want to thank the national government for that. Also, this is the first time our CHPs wako na team building, a team building penye wata decompress like Biggie amesema, and it's a way of even mental health. Na kesho kama ni Father's Day, hata tutajuana hata na fathers wenye wako hapa, tutakuwa na very good time also, no tujue hata what are the problems they are going through, na hata tukijua the problems that are going through, we're able to resolve them before they escalate. So like I said, hii ndio phase ya kwanza. Phase ya pili itakuwa Kivumbini na Flamingo, alafu phase ya mwisho itakuwa Menengai East na Nakuru East. And like I said also, venye president ametufanyia the very first time the history of Kenya where CHPs ni watu wenye wanaheshimika kwa community. For the very first time CHPs wanapata stipends. For the very first time, 6 months ago president alisema anataka CHPs wakuwe evolved, wakuwe pensionable and permanent and pensionable. And for the very first time in Kenya wako kwa budget hii yetu ya national budget ambapo pesa imewekwa wapate full medical cover kama wananchi, kama employees wa government. Na tunataka kushukuru sana our national government, the president, for considering hawa wetu wa chini kabisa, the CHPs wetu wote. And nataka also kuwauliza more the national government to set up also team building activities, not just here Biashara Ward, hata siku moja wakuwa na national one where CHPs wote wako 108,000 wajuane, wakuwe na team building, wajuane kazi yao wenye wanafanya, wa share the challenges. Hata saizi venye tuko hii during these times, mental health is such a big issue, na watu kupatana hivi one Saturday, it's a good priority. Also the president make a point siku moja useme ni CHP day. It's a holiday for the CHPs. You meet with them, you discuss with them, you understand what the challenges we have. Na hata tuki enhance SHA, tuna enhance SHA based na venye watu wanapata kwa ground, na CHPs ndo watatupatia the real issues what we are facing. Kama hapa Biashara Ward we have seven units, na each seven units, kila unit iko na shida zake. Tao wako na shida zao, huku Kabashia wako na shida zao. So it's important to meet with them so that hata tukisema hiyo SHA, we are able to kuweka kama ni madawa, tunajua watu wa Tao wanatakanga this more.
Mashida za watu wa Kabashia wanakuanga. So hata hizo hospitali zenye zimekaribia hapo zinaweza kuweka zile madawa zenye zinatakikana based on what the demand is. Na nataka niwashukuru sana CHPs. You've done a good job for our communities. May God and continue blessing you na hata wapatie that the spirit for the community. Asanteni sana.
Message to the other mahali hamjaenda, those other areas.
Those other areas nataka niwaambie tunakuja. Hii ilikuwa Biashara Ward because I come from Biashara Ward. Inasemanga charity begins at home and I started at home and we'll learn more from here. So hii yenye tuna learn ya leo yenye ndio itakuwa even better. Yes. Because of tomorrow. It's a very special day. It's a very special Sunday. It's Father's Day and I want to wish all the fathers of Biashara Ward, of Nakuru County, of our country Kenya, happy Father's Day. We need you in our lives. Mukue present as always you've been, because you're the pillars of our society. Hatuwezi tu wa brush off. You make such an important part of our family, part of our community. We also want to wish happy Father's Day to the grandfathers who have acted like fathers. Happy Father's Day to the guardians who have acted like fathers. Happy Father's Day to the brothers who've also acted as fathers. And happy Father's Day to our leaders who've also acted as fathers. And happy Father's Day to God the Father, because kama si wewe hatungekuwa hii dunia. Yeah, so happy Father's Day to our viongozi wangu wenye wako hapa, CHPs wote, happy Father's Day from Auntie wa Nakuru with so much love. And my name is Anne Wamaitha, Auntie wa Nakuru, born and raised, Biashara Ward.
Thank you. Kwa majina naitwa Macharia Taki, former MCA Kiambu, Witeithie Ward, na currently na work na Public Private Partnership, National Treasury. Ni sisi tumejenga hii barabara inaitwa Rironi Mau Summit, na ni sisi tunaendelesha miradi mingi ya national government. Yangu ni kushukuru my colleagues here, na kwanza kabisa ni kushukuru the president kwa kuappoint Auntie wa Nakuru kama one of the leaders in Kenya. Kama kuna mtu amejitolea katika mambo ya kueneza ujumbe wa siasa na ya mambo ya maendeleo ya UDA na serikali ni huyu auntie. Na ningeomba all the nominated MCA and all the leaders wale wamepewa kazi na national government waige mfano yake. Your Excellency, we really need people like her. Wale ambao wenyewe unawapatia kazi wanajituma, wanaenda kuongea mambo ambayo inafanyika mashinani na kuunga na kutengamana na kushikana na watu wa mashinani kabisa. Your Excellency, kuna miradi mingi sana umefanya ambayo hata hapa naona kuna CHPs ambao wanaendesha kazi mzuri sana. Your Excellency, wakati tulitengeneza manifesto yetu ya UDA tulisema lazima tutafanya universal healthcare ifike last mile, na kupitia hao ambao tunaita CHPs umeweza kuonyeshana it's possible and it's doable. Your Excellency, hawa watu wako na familia, hawa watu wako na mashida mingi na wako na mahitaji zao. Ningeomba siku moja utenge iwe ni kama ya National Day for HPs, for CHPs, ambao ukutane nao, ujadili nao kama vile unakutananga na sisi ambao ni viongozi. Kutana na hawa ambao ndio watakwambia mwelekeo wa SHA, mahali SHA imefika na ile changamoto ziko na SHA. Mimi mwenyewe nashukuru Your Excellency ulinipatia kazi kwa sababu ya kujituma, na nashukuru hata mheshimiwa incoming MCA wa hapa Biashara Ward Nakuru kwa ile kazi pia anafanya. Kuna watu wengi sana through yeye kuna watu wengi sana wamekuja kupenda na kuvutiwa na UDA. Your Excellency, wakati tunafanya hizi mashinani, wewe ukifanya huko juu, tuachie hizi game za chini tukushikilie. Na sisi kama pila zako tutakushikilia mpaka mwisho. Mimi naomba viongozi wengine waige mfano ya hao viongozi wawili. Kama chairman wa UDA hapa Biashara Ward, nashukuru ile kazi umefanya. Nikiwa Kiambu mimi huona, nikitembea huko nje ya diaspora naona. Kwa hivyo hata nyinyi wengine ambao mmepewa wadhifa wa UDA, ingeni mfano ya hawa viongozi wetu. Asanteni na tunawashukuru.
Kwa majina naitwa Ndreto Ndumia, CHP Kabachia Unit, Biashara Ward. Nimefurahi leo tumekumbukwa kama CHP. Tunafanya kazi mingi mashinani, tumekuwa tumeachiliwa na saa hizi nashukuru tunakumbukwa. Hata sisi huwa tuna undergo mambo mingi kama mental illness nini, tumeshukuru sana. Na kitu kingine ningefurahi nayo sana, sisi CHP mashinani tunajua mambo mengi huku chini kabisa. Tukuwe involved kabisa kwa sababu sisi ndio tunafika kwa hizi manyumba. Tujue ndio maana mjue nini watu wanapitia huku chini. Tukumbuke kabisa kama CHP. Kwa sababu unaona kama saa hizi mimi ni CHP, nini yangu sina, SHA yangu ijakuwa nini, ijakuwa active.
Na bado tunapitia huku chini chini kabla tupate vitu zetu kama stipend zinakaa sana. Tungependa inafanywa haraka haraka, ndio pia tunakuwa na hiyo morale ya kuingia mashinani. Ndio naona tukipewa stipend yetu hiyo stipend mapema, hatutafanya shughuli zingine, tutahusika sana na watu wetu, clients wetu huku chini. Ningeomba tu tuangalilie hiyo, na tumeshukuru sana kukua hapa kama team building, tumekumbukwa, na kesho ni Father's Day. Sisi tumekumbukwa kwanza na tunasema ni asante.
My name is Kimberly Lovi. I'm a CHP from Canyon Unit, Biashara Ward. First of all, I would like to thank our leaders for enabling us to come today. It's been a while since we came somewhere to loosen up. At least leo tumecheza, tumeinteract, we have danced. So I'm very thankful to that because it's not easy for someone to come on their own and na kujitolea pia kusema ati hawa watu wanafanya kazi kwa community wanafaa kukuwa appreciated. Kwangu mi nasema asanti, na ningependa hii venye imeanza leo ikuwe ikiendelea, ikuwe hata kama ni monthly ama quarterly, it's okay because it will help us kama sisi CHP. Leo tume loosen up, leo at least kale ka mental health ni kalikuwa kameanza kukuja kuja, kametulia, na pia that ka pressure yenye tulikuwa nazo na kazi, leo tume loosen up. So mine ni kusema tu asanti, na the rest for the county government tuna appreciate sana kwa the stipend yenye mnatupea. National government tunashukuru pia, na mkiweza kutuongezea pia tutashukuru. Thank you.
Kwa majina naitwa Esther Ndung'u na mimi ni CHP kutoka Bondeni Unit, Biashara Ward. Na kitu yenye ningependa kusema ya kwanza kabisa ni kushukuru our president Mr. William Ruto kwa sababu amekuwa nasi tangu aingie kwa uongozi, amekuwa akitu consider. In fact, miaka hiyo ingine ya nyuma tulikuwa tupati anything, but tangu aingie tunapata, akatuletea mpaka kits. So tunamshukuru na tunaomba pia aendelee, juu anatupenda, aendelee kutupenda. Alafu leo nashukuru kwa sababu tumekumbukwa kama CHPs wa biashara. Hata ukituangalia unaona tuko smart. Tumevishwa, tumenyweshwa na tunashukuru kwa sababu tumepata sponsors wenye tunaomba pia tuendelee kukua nao mpaka hapo mbeleni, kwa sababu hatujawahi kuwa na siku kama ya leo. At least tumekuja tukajiachilia, tukapata self care yenye imetusaidia mentally, physically, tunafurahi. Tunashukuru wadhamini wote wote, akina Anti, akina Rono, wote tunasema ni asanti. Na pia niko na message kwa upande ya president, atuongezeka stipend. Ako ka stipend kwa saizi na economy vile iko ni kadogo, but tunajua kwa sababu alipromise atatuongezea na alipromise pia pande ya SHA tutakuwa covered, tuta appreciate sana. Sisi kama CHPs wa Biashara Ward tunataka kusema asanti kwa Aunty wa Nakuru na kwa our incoming area MCA Bwana Bigi. Tunashukuru sana kwa vile mmetupea siku ya leo. In fact hatujaiona siku kama ya leo, hatujawahi kuwa na siku kama ya leo. So tunashukuru sana, na hapo mbeleni pia tunaomba tutashikana na akina Bigi wote na akina Aunty wa Nakuru vile wametushikilia na sisi tutawashikilia hapo mbele. Otherwise tunashukuru kwa siku ya leo sana sana.
Kujibamba, kujibamba, eh? Kujibamba. Mzee wetu karibu tafadhali mjini, njoo. Hii ni ya kilo moja, hii unaweza fanya hata kama uko kwa ya. Very good. So ninaomba tuweze kushikana na this design. Haya. Ingia katika mikono za jirani. Maida tafadhali, vile ambavyo nimefanya hivi. Hiyo sako ishikane. Usishike mkono, nataka uingize hivi. Yes.
Harambee! Harambee! Harambee!
Tuko na Bigi na Aunty wa Nax Nakuru County East, Nakuru Town East. Na tunasema mambo ni mwecheche. Tutam. At least hizi tunajiona tuko bwegze bwegze, tunafanya mambo zetu kipozi pozi, na unatuona tuko ndani ya spoti wenyewe tunajaajaa. Hapo tuko ndani ya stadium na yake Bigi. Bigi! Weka mawe Bigi, weka mawe. Bwegze.
Tena laini simama hapo. Haya, harakisheni.
Bigi. Hii Nakuru jambo lingine ni jamaa kuchapa na kazi. So Bigi ni ndani ndani Biashara Ward. Hakuna jambo lingine tunajua.
Nyuma, nyuma. Nyuma.
Hapo sawa.
Ni tutam. Hapa ni tutam. Gekaria tutam. Susan tutam.
Haya, haya, haya.
Fadhili tutam.
Unapanga watu wako
Na Bigi tano yake.
Lazima ingie.
Seriously, seriously.
Hiyo hiyo two term. Bigi na Aunty wa Nax mpaka mwisho. Sio rahisi.
Captain, hii game. Haya, hizi vitu hebu ninunua cha. Hebu nihesabie hizi chito. Uzibalance na hizi timu. Kwa hivyo utapunguza wachezaji. Haya, weka vitu chini. Utachezaje ukiwa na vitu unashika kwa mikono? Jafar, serious. Hautaweza. Haya, sasa si mnaona? Arudishia team captain hiyo kitu. Sasa ni mashindano. Captain, check, tengeneza watu yako. Straight. Haya, sikizeni. Sikizeni. Haya, sikizeni. Ikienda hivi, mnanisikiza? Ikienda hivi ikifika mwisho na huyo anarudisha. Sasa hapa tutaona namba 1 ni nani? Na ikianguka usiokote. Na usishike na mkono mother. Usishike, ukishika na mkono tunatoa hiyo group yote. Hiyo group yote inaenda. Chunga team captain. Ambia watu yako. Unasikia? Mtu asishike straw na mkono. Mdomo. Nikiona mtu ameshika tunatoa. Itafika mwisho hiyo tumbler na irudi mpaka hapa. Sawa sawa. Haya, tumbler. Tumbler, tumbler kwa mdomo. Haya. Tumbler kwa mdomo. Simama. Kujeni, kujeni nyinyi, hata kijana kuja. Haya, tumbler. Wewe relax. Wewe unafanya nini sasa? Hakuna tumbler, hakuna straw. Haya, 1 1 1 2 3 go. Na usishike, unaangalia. Angalieni Bigi, mtu akishika hiyo timu unaitoa. Mtu wewe rukia usishike nini na mkono. Iende na irudi. Ikianguka hiyo timu inatolewa.
Coordinate, coordinate.
Toa hiyo timu, hiyo timu itoke. Hiyo timu itoke. Hiyo imetoka. Hiyo ni namba 2. Wametoka hao. Wametoka, wametoka. Pole pole tunairudi huku. Haya, hiyo imetoka. Hiyo imetoka. Tokeni. Mnashatoka. Hapo ndio hiyo balance. Tokeni.
Kibali usitoe, Kibali chukua tu, chukua tetere Kibali. Kibali chukua. Rudisha. Rudisha Kibali. Rudisha, rudisha Kibali.
Haya, mrudishie.
Turudishe.
Mrudishie tena. Pole pole, twende, twende.
Waangalie, waangalie, waangalie waangalie.
Twende, twende.
Waangalie. Waangalie wewe. Sawa. Manda kuja hapa. Manda kuja hapa.
Chukua yako, chukua, chukua, chukua.
Nani anatoka? Wewe tokeni nyinyi, nimeshatoka. Tokeni. Tokeni, tokeni huko. Msimiu, enda kwanza huko. Tutaongea baadaye, tutamtaa pili baadaye. Tokeni. Tokeni, tokeni tuone. Tuone namba 1 nani? Wewe Manda kuja hapa mbele. Kuja hapo, akukute hapa. Hawa ni namba 1. Hawa namba 1. Hatoa. Bado bado. Twende twende. Hawa namba 1. Hawa namba 1. Hawa namba 2. Sawa sawa.
Na huyu
Ni nani? Ndio huyo alikuwa shamaliza.
Si namba 3.
Sawa sawa sawa. Hao ndio wapatie tu, wachanganye tu hakuna mtu anapata hapo.
Nani tena? Sisi ndio household. Siaka, siaka, siaka. Auntie wa Nax. Semeni Quickmart oye! Bigi oye! Aunty wa Nax oye! Na Bloom Hospital oye! Na sisi oye! Quickmart! Fresh and easy. Quickmart! Fresh and easy. Quickmart! Fresh and easy. Afya yetu jukumu letu. Sawa.
Haya.
Iko sawa. Haya, rudini sasa hapa tena.